Kosa la 45 ambalo analifanya YouTubers wengi ni kutokutumia Community Tab. Kusema Community Tab, ukiingia kwenye platform ya YouTube kuna sehemu zipo kama nne. Sehemu ya kwanza ni ya kuupload video, sehemu ya pili ni kuupload shorts, sehemu ya tatu kuingia live, sehemu ya nne ni kuposti. Sasa hii Community Tab inakusaidia nini? Hii Community Tab inakusaidia kutengeneza engagement. Yaani unakuwa una post maelezo pale, kama utauliza swali wale subscribers wako watacomment pale, inakusaidia kujenga engagement. Wale subscribers wako wanakuwa wanajifeel kwamba huyu mtu ambaye tunafuatilia channel yake ni binadamu kama sisi, sio AI. Lakini pia hiyo Community Tab itakuwa inakusaidia kwamba ujue wale subscribers wako, je, wanatokea sehemu zipi? Je, wanapenda maudhui yapi sana sana kutoka kwako, kuliko wewe kila siku unakomaa na video ndefu pamoja na shorts tu peke yake. Hapana. Kwa hiyo kwenye Community Tab unaweza ukaupload either picha peke yake kama poster na caption, yani maelezo kule chini. Lakini pia kwenye Community Tab unaweza ukaupload picha hata zaidi ya moja. Unaamua pengine uupload picha 10 na chini pale unaweka maelezo yako. Unaweza ukaanzisha mjadala fulani, either kuuliza swali na watu wakaamua kutiririka. Unapokuwa unafanya hivyo, basi utajenga engagement na channel yako ikiwa inapata engagement kubwa, maana yake unasaidia wale YouTube algorithm, system ya YouTube algorithm iweze kuipush zaidi channel yako iweze ikawafikie watu wengi. Mwisho wa siku ndio ukuaji wenyewe. Kwa wewe ambaye unahitaji kumiliki YouTube channel na haujui uanzie wapi, basi nikukaribishe sana kwenye kozi inaitwa YouTube Content Creation, kozi ambayo inagharimu 100,000 tu, na kupitia hii kozi utaweza kujifunza vitu vingi sana, kuanzia kufungua YouTube channel, kutengeneza zile content, kurekodi videos, kuedit videos, na utajifunza mpaka unaanza kulipwa, hatua zipi uzichukue ikitokea umetimiza vile vigezo vya kwanza kulipwa. Na kwa ambaye haufahamu vigezo vya kulipwa, lazima umetimiza subscribers 1000 na masaa 4000 ndani ya miezi 12, au subscribers 1000 na views milioni 10 za shorts ndani ya miezi 3. Kwa hiyo ukiingia darasani, andika namba simu hiyo hapo, nitumie ujumbe wa WhatsApp, utajifunza kwa undani kwamba watu wanafanyaje fanyaje. Sisi tulifanyaje fanyaje mpaka tukaanza kulipwa. Itakusaidia sana na wewe kujenga kipato cha ziada kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye kosa jingine. Asante.